Mwigizaji maarufu wa kike alibadilika kuwa mwanaume. Leo anatakiwa kufanyiwa interview. Mtangazaji anaitwa Julie anajaribu kumpigia mwigizaji. Julie anaamini kuwa mwigizaji amebadilika kuwa mwanaume, ndio maana amemwomba wafanye naye interview. Mwigizaji apokei simu, Julie anamsubiri mwigizaji sebuleni kwake. Meneja anamtorosha mwigizaji ambaye amebadilika kuwa mwanaume kupitia mlango wa nyuma. Anamwambia dereva ampeleke mwigizaji kijijini kwao. Meneja anampigia simu Bob.
Nenda kijijini kaishi na mwigizaji.
Baadaye anawatumia message waandishi wa habari, anasema yeye na msanii wake wamepata ajali. Baada ya hapo meneja anawasha gari, anaenda kujipatisha ajali kwa makusudi, anagonga mti.
Leo lazima dunia nzima ijue kuwa amekuwa wa kiume.
Taarifa zinasambaa mtandaoni kuwa mwigizaji na meneja wake wamepata ajali, kwa hiyo interview imeahirishwa. Meneja wa msanii alijipeleka kabisa hospitali, akajifanya ameumia sana, ili waandishi wa habari waamini kuwa kweli wamepata ajali. Upande wa pili, mwigizaji anasoma kuhusu taarifa za ajali yake, anaamua kutoroka kijijini. Bob anakuja kijijini, anakuta mwigizaji tayari ashatoroka. Anapishana na mwanaume njiani, ila hajui kama huyo mwanaume ndo mwigizaji mwenyewe. Boyfriend wa mwigizaji anapokea message kutoka kwa mpenzi wake.
Baby, naomba usinitafute, nimetoka nje ya mji kidogo. Nisamehe sana kwa kutokuaga.
Wiki moja inapita bila mwigizaji kumtumia Mwamba message yoyote. Akaanza kufanya kazi ya kumtafuta mpenzi wake mtaani. Siku moja usiku, Mwamba akiwa anatembea alipishana na mwanaume ambaye anahisi ameshawahi kumuona sehemu. Akageuka upande wa pili akaita jina la mpenzi wake. Emma. Magari mengi yalikuwa yanapita, akashindwa kumfuata yule mwanaume amuone kwa ukaribu. Mzee kutoka upande wa pili wa barabara alivua kofia, akavua na barakoa.
Baby, mimi ni mpenzi wako Emma, imepita wiki moja sasa kutoka nibadilike kuwa mwanaume.
Mwamba aliishiwa pawa ile anacheki upande wa pili, mzee amepotea. Ina maana ex wangu amemroga mpenzi wangu hadi amekuwa mwanaume. Kweli uchawi upo. Mpenzi wangu alianza kubadilika kidogo kidogo, nikawa nadhani ananifanyia pranki. Najuta kudeti na mtoto wa mganga akamgeuza mpenzi wangu kuwa mwanaume. Huyu dada nimempenda kutoka utotoni, hata kama amebadilika kuwa mwanaume na muoa hivyo hivyo. Mwamba akaamua kwenda kumtafuta mpenzi wake mtaani.
Nimetoka tu kuvishwa pete nikabadilika kuwa mwanaume.
Emma alimwona George, akashuka kwenye daladala, akasimama mbele ya gari yake.
Kwa muonekano wangu wa sasa, ukitaka kuniacha sitakulaumu.
Mwamba akatafakari kwa sekunde kadhaa. Bado nakupenda pamoja na mabadiliko yako. Ndoa yetu iko pale pale. Mwamba akageuka upande wa pili taratibu, akamkumbatia mpenzi wake ambaye amebadilika kuwa mwanaume. Baada ya kukumbatiana tu, sura ya Emma ikabadilika, akarudi kuwa pisikali. Je, Emma ataendelea kuwa mwanamke milele au atabadilika siku ya harusi? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usicomment, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini. Asante kwa kutazama FredFlix, hakuna FredFlix bila wewe.